Asifiwe. Naitwa Agnes, natoka mkoa wa Njombe. Niliandika ninunue gari kubwa, nilikuwa na kagari kadogo kadogo.
Ulikuwa na kadogo?
Nikanunua mtume gari kubwa mtume.
Liko wapi?
Hii hapa.
Ah, umenunua hilo?
Ndio mtume.
Ulikuwa na kadogo kadogo?
Kadogo kadogo, sasa hizi naingia nimesimama.
Njoo, njoo. Ulikuwa unaingia umechuchumaa.
Ndio mtume.
Kumbe kuna watu wanaingia huku wameinama, eh? Nataka ukaingia huku umesimama kwenye gari yako. Pokea. Umefurahi?
Mtume.
Kwani ulikuwa unaingia umechuchumaa?
Nachuchumaa, kalikuwa kadogo kadogo, sasa hizi nimenunua kubwa.
Unaingia umesimama.
Nimesimama.
Haya, mwingine haraka. Alishai.
Baada ya maombi ya Jumapili ya kuchana kesi, mimi nilikuwa nipo nyumbani, nimeshiriki ibada nyumbani. Ulivyokuwa unaombea watu wajawazito, mimi niliweka mkono kwenye TV. Baada ya kuchana kesi, Jumanne nimejifungua.
Tayari.
Tayari.
Ulikuwa umefikisha muda wake.
Nimefikisha muda wake, mwezi ulikuwa ushapita, nilifikisha wiki 41.
Ulipitiliza.
Nilipitiliza, ila Jumapili baada ya kuchana kesi, kuweka mikono kwenye, mimi niliweka mkono kwenye, niliandika nijifungue salama na nimejifungua salama.
Uliandika kesi gani? Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mlete hapa tumbariki.
Rais.
And shine.
Nilikuwa na kesi ya biashara.
Ndio.
Nikaandika kuchana kesi. Nilikuwa nauza 10,000, 15, nimeuza sana.
Kwenye biashara yako?
Ndio.
Ndio umeuza sana 10,000?
Nimeuza sana 15.
Ukaandika kesi hii.
Nikaandika kuchana kesi ya kukosa wateja. Namtukuza Mungu, sasa hivi nauza laki na kuendelea.
Biashara ile ile.
Nimezidiwa na wateja mtume.
Biashara ile ile.
Ile ile.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Kuanzia mwezi wa 10.
Ndio.
Nilikuwa nataka nifungue duka, baada ya kuchana kesi nimeweza kufungua duka.
Tayari.
Amina.
Umeshafungua duka?
Ndio.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Arise.
And shine.
Niliandika kesi ya kupata mtaji wa biashara, nashukuru Mungu nimeshapata na biashara yangu.
Tayari, pigia Yesu makofi.